Jingine zuri, umilikiwa na kheri, tapata unachotaka. Niombavyo nimepata, kanipa Mola Jabari, nikashinda hata vita ziloleta maayari. Niombapo lenye tata, huzujiwa riziki, umilikiwa na kheri, tapata unachotaka. Mola ajua hakika, Mola shilingi nyingi ataka, atazizushia shari, bali zikimpunguka ndipo itakuwa shwari. Umilikiwa na kheri, tapata unachotaka.
Hapa ni Mkuyuni ambapo
Pia kwake yafunuka, fulani hana saburi, kama pesa hakushika atazidisha hatari.
mjadala utafanyika leo na kesho.
Kuipunguza shapuka ni bora awe tajiri. Tombo wasina jeuri, adabu ukiishika akuzidishie kheri. Umilikiwa na kheri tapata unachotaka. Pengine atakushika jaribio la hatari, usikini na mashaka katu.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz bala billahi minash shaitani rajim.
Wa idha tanazaitum fi shay'in farudu ila Allahi wa rasuli. Ama baad, watukufu wa Islamu, leo ni siku ya mahojiano au mazungumzo kati ya Ahmadiyya na Ansari Sunna, mazungumzo ambayo yalipangwa kati ya wawili watatu hadi ikafikia jumuiya nzima hizi kukutana. Labda kwanza itabidi nisome masharti ambayo yamesababisha kuwepo kwa mazungumzo haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yahusu masharti ya kufuatwa wakati wa mjadala baina ya jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya na Ansari Sunna utakaofanyika Kibwaya tarehe 12 na 13 mwezi wa 8 2006. Assalamu alaikum. Sawa na hapo juu, yafuatayo ndio masharti ya mjadala huu ambao hayana budi kufuatwa. Mjadala huu utaanza saa 3 hadi saa 12 jioni kama vile walivyokubaliana kipindi hicho, ambapo kabla ya kibali. Moja, wenye viti watatoka katika pande zote mbili. Siku ya kwanza atatoka katika upande wa Ansari Sunna na siku ya pili atatoka katika jumuiya ya Ahmadiyya. Mbili, dakika za kuwasilisha mada ni dakika 30. Tatu, mazungumzo yalenge Qur'an tukufu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda hapa ndio hasa pa kuzingatia, kwani ukitoka nje ya Qur'an na hadithi sahihi, basi na maana hata mwelekeo wenyewe wa kupata jambo la halisi utafutika. Nne, mwenyekiti aheshimiwe na pande zote mbili, na naahidi kwamba nitakuwa nafuata taratibu kama vile inavyotakiwa, kwa sababu mtu akivuka dakika ambazo zilizoamriwa basi nitamsimamisha bila kujali kwamba labda huyu ni nani. Chunga sana muda. Tano, wasikilizaji hakuna kushangilia wala kupiga takbira, na kila upande wadhibiti watu wao wasilete fujo. Hili mara nyingi huamsha labda chuki fulani au kuonyesha dalili mbaya katika, ili mradi mtu ataki kujifunza, inatakiwa basi apate jambo halisi kabisa lile ambalo liko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kushabikia tu bila kufuata taratibu inayohusika. Sita, mwenyekiti asionyeshe upendeleo wa upande wowote, bali awe mwadilifu. Na mimi naona sijisifu, lakini baada ya kunichagua wamejua kwamba atafuata kama masharti yalivyopangwa. Saba, endapo mwenyekiti atakuwa sio mwadilifu au upande wowote kukiuka masharti ya mjadala, upande wa pili utakuwa na haki ya kugomea au kusitisha mjadala. Mada zitakazozungumziwa: ya kwanza, kifo cha Isa bin Maryam. Hapa kuna hitilafu. Wengine wanasema kwamba ameshakufa, ameshazikwa na kaburi wanalo, wanasema kwamba lipo, na wengine wanasema hajafa. Basi hapa tutajua kwamba wepi ambao wanasema kwamba hajafa, wanasema kwamba hajafa ni Ansari Sunna, na Ahmadiyya wanasema ameshakufa. Mbili, kuendelea kwa utume, wanasema utume unaendelea. Ansari wanasema top Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu, Ahmad Mirza ni nani? Maana majina mengi tu, kuna Masihi, kuna nabii, kuna mtume, kuna mengi. Kwa hiyo anataka leo ajulikane kwamba Mirza ni nani. Alafu nne, je, Nabii Adam ni mtu wa kwanza? Hili nalo lina utata. Nasema kwamba Adamu si wa kwanza, na upande wa Ansari wanasema kwamba huyo ndio wa kwanza. Tano, safari ya Miraji ni ya kimwili au kiroho? Wengine wanasema kiroho tu, yeye alibaki hapa ameenda kiroho, na wengine wanasema kachukuliwa kabisa na kapanda kwenda kufuata taratibu.
Majina ya wahusika kutoka pande zote mbili upande wa kwanza ni Abdalla Shomari ambaye alitia sahihi hapa na Abdalla Ramadhani. Hao ndio walitia sahihi kwa niaba ya Ansari Sunna. Upande wa pili Abdulatif Yusuf mwalimu Ahmadiyya hapa Kibwaya. Kwa hiyo hiyo ndio taratibu ambayo yatakiwa ifuatwe kwa pande zote mbili. Labda uwezi ukafanya mambo haya kwa sababu kuna jambo lolote linaweza katokea, basi wakaona bora kufuata taratibu inayohusika ili kupata kibali. Kwa hiyo kwa maana hiyo, licha Mwenyezi Mungu kuwa radhi nasi, kwa sababu hii ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyotanguliza aya kwamba mtakapohitilafiana jambo basi mrudi wapi? Katika Qur'an na hadithi, yani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni jambo halali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika utawala ukifanya jambo hilo, wao wanaweza kusema kwamba ni haramu, wanaweza kutilia fujo, lakini wao wakafuata taratibu na wakapata kibali ambacho ndio hiki hapa tunakitumia. Hiki kibali, mapendekezo yalikuwa saa 3, lakini kibali wamesema kwamba saa 8 mchana. Japo walikubaliana ianze saa 3, na kweli wengi tu walishaanza kufika upande mmoja, lakini wengine kutokana na taratibu ambazo mawasiliano hayakuwa sawa, wengine wanasema kwamba mje saa 8. Kwa hiyo wengine wakachukulia kwamba saa 8 ndio ingestahili, kwa hiyo wakafika saa hizo. Kwa hiyo ishakubalika kwamba saa 8 hii ndio tunaanza. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tupo. Kwa hiyo kibali hiki ni toka tarehe 12 ya leo na kesho 13. Baada ya hayo niseme kwamba kisheria ni halali. Kwa hiyo nakuombeni muwe watulivu pande zote mbili ili kuweza kuyafaidi matunda ambayo yatakayopatikana kutokana na hawa wenzetu waliosoma kutufahamisha zaidi, ili inshallah kwa uwezo wa Allah kuweza kufuata. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa basi nafungua rasmi kwamba mkutano umefunguliwa saa 8 na dakika 20 umefunguliwa. Kwa hiyo basi wa kwanza kwa leo ataanza kutoka Jumuiya Jamaat Ansari Sunna aje kutoa mada ya kwanza. Asanteni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, kama mwenyekiti alivyokuwa ametanguliza kwamba Mwenyezi Mungu ametuagiza tunapohitalifiana katika jambo turejee katika Qur'ani na katika Sunna au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi. Sasa mimi nimechaguliwa kuwa mzungumzaji wa kwanza katika upande wa Jamaat Ansar Sunna, na mada iliyowasilishwa au mada ya kwanza ni juu ya kifo cha Nabii Isa alayhi salam. Mimi pamoja na Waislamu wenzangu wengine wote ambao tupo katika jamaati hiyo na wengineo, tunaamini kwamba kulingana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Isa bado hajafa. Na hii inapatikana kwanza baada ya kukikubali kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fi huda lil muttaqin, kwamba hii Qur'ani ndiyo kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, pia ni muongozo kwa wale lakini wanaopenda kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, tukio almaarufu linalosababisha au linalosababisha kifo cha Nabii Isa alayhi salam ni tukio la msalaba. Na tukio hili lilitokea takriban miaka 500 kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wakawa wana itikadi na wanajitapa kwamba wao ndio wamemuua Nabii Isa alayhi salam katika tukio la msalaba. Na ikawa katika kipindi hicho kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume, walikuwa watu wote wana itikadi hiyo kwamba Nabii Isa alayhi salam amefishwa au amefiwa katika msalaba. Ndipo alipopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, sisi tumemuua Nabii Isa, na wewe kama utatuletea mambo yako siyofaa tuta tukakuua. Kwa hiyo kupitia hapo Mwenyezi Mungu akatoa jibu ndani ya Qur'an tukufu ambalo linapatikana Katika aya ya 157 ya surati Nisaa, Mwenyezi Mungu anajibu kauli ya Mayahudi ambayo anasema kwamba wakaulihim inna katalna almasiha Isa ibn Maryam, na kwa kule kusema kwao hakika sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, Rasulullah, tena mtume wa Mwenyezi Mungu. Wama kataluhu, hawakumuua, wama swalabuhu, na wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, isipokuwa walifananishiwa na mtu mwingine. Wa inna alladhina ikhtilafa fihi, na wale wenye kuhitalifiana katika jambo la hilo, fi shaqin minhum, wapo katika shaka juu ya jambo hilo. Ma lahum bihi min ilmi, na hawana elimu juu ya jambo hilo, illa tiba dhana, isipokuwa wanafuata dhana tu. Ndio wale wenzetu ambao wanasema kwamba wengine saa 6, wengine saa 3, vazi zambarau, wengine wanasema lekundu. Umeona, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wanafuata dhana tu, hawana yakini juu ya jambo hilo. Wama kataluhu yakina, Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema kwamba na kwa yakini hawakumuua. Kwa hiyo ikumbuke kwamba Mwenyezi Mungu wakati anazungumza maneno haya, kama nilivyosema awali, ni takriban miaka 500 600 iliyokuwa imepita. Hapo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna hoja yoyote inayotokea kwamba Nabii Isa sijui alikwenda sehemu fulani akaoa akaishi na katika nini, hakuna. Ulimwengu mzima kwa wakati huo ulikuwa unashuhudia kwamba Nabii Isa amefishwa katika msalaba. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kupitia mjumbe wa haki, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, anathibitisha kwamba hawakumuua kwa yakini. Kwa hiyo sisi ambao tunafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaamini mpaka sasa hivi, kwa sababu tukio lile lilitokea muda mrefu. Kama kungekuwa na sababu zingine zote zilizopelekea kufa kwa Nabii Isa, Mwenyezi Mungu angetuweka wazi katika Qur'ani. Kwa hiyo maadamu Mwenyezi Mungu hajaeleza katika Qur'ani swala hili, na wale waliokuwa wakidai jambo hilo Mwenyezi Mungu amewajibu, sisi tunafupika kwa jambo hilo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataa Nabii Isa hakufa, hakufiwa msalabani, na wala hawakumuua wale wanaodai hivyo. Pia kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakitasimama kiyama mpaka ashuke Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya pili kwamba tunapokuwa tumeitalifiana turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ameipokea maimamu wawili, Bukhari na Muslim. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naamini kwamba hawakutumia tena nusu saa, bali wametumia kama dakika 8 takriban. Imetosha kupeleka mada kwa upande wa pili, ili angalau basi kupata matunda mengi kwa wakati mdogo. Labda iliyobakia sasa nakaribisha upande wa pili kujibu hoja ya Ansari Sunna. Karibuni.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu wapenzi wa Mkuyuni, Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, itikadi yetu ni kwamba Isa bin Maryam alikuwa hana tofauti na mitume wengine, kama vile Qur'ani inavyosema, mal masihu ibn Maryam illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul, Masihi mwana wa Maryam si mtume, mitume kabla yake wameshafariki. Sasa iweje sisi tuone ajabu Isa bin Maryam kufariki? Tumemweka katika ngazi gani?
Tumemweka katika ngazi ya uungu kama wamevyomweka wenzetu wa Kristo, au tumemweka katika ngazi ambayo Qur'ani na dini ya Kiislamu imemweka? Mal Masihi ibn Maryam illa rasul, Masihi mwana Maryam si ila ni mtume tu. Kad khalat min qablihi rusul, mitume kabla yake wamekwisha pita. Wamepita namna gani mitume kabla Isa bin Maryam? Wamekufa wote. Sasa tunaona ajabu gani Isa bin Maryam yeye kuwa amekufa? Na aya zinazothibitisha kwamba Isa bin Maryam amefariki ni nyingi sana ndani ya Qur'ani tukufu. Kuna moja Mwenyezi Mungu alimwahidi Isa bin Maryam hatima yake pale Wayahudi walipofanya njama ya kumfisha kifo cha laana cha msalaba, kifo cha kumshusha daraja. Maana katika vitabu vyao iliandikwa kwamba yule aliyefia msalabani amelaaniwa. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wamefanya juhudi kuwathibitishia ulimwengu kwamba huyu si mtume wa kweli, tumefanikiwa kumfisha kifo cha laana cha msalaba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipopanga mpango huu, Nabii Isa bin Maryam alienda akafanya maombi sana katika bustani ya Gethsemane kama tunavyosoma katika Biblia. Kule akalia machozi akiomba dua, akalala kifudifudi, akaomba sana mpaka machozi akamtoka kama matone ya damu. Na imeandikwa kwamba akatokiwa na malaika akiwa amevaa mavazi meupe. Kule hawakueleza nini malaika yule imemueleza, sababu pale kulikuwa na mpango wa kumfisha msalabani. Lakini Qur'ani inatueleza nini Mwenyezi Mungu alimwahidi, na Mwenyezi Mungu huwa anawasiliana na mitume wake kupitia malaika. Qur'ani katika sura Al-Imran aya 56, Mwenyezi Mungu anasema idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, hakika mimi nitakufisha halafu ndio nitakunyanyua kwangu. Neno rafa litatokea baada ya nini? Kunyanyuliwa, sio kabla, baada ya kufishwa. Kunyanyuliwa, rafa, kurufaishwa ni kitendo ambacho Mwenyezi Mungu amemwahidi kwamba kitatokea kwanza kifo. Inni mutawafika wa rafiuka ilayya, nitakufisha mimi kifo cha kawaida cha heshima, sicho hicho kifo wanachotaka kukufisha hao Mayahudi, halafu nitakunyanyua kwangu. Rafa, kunyanyuliwa baada ya kifo, baada ya mwili kutengana na roho, hicho kinakuwa ni kifo cha ni kunyanyuliwa kwa kiroho, kunyanyuliwa kwa heshima, kunyanyuliwa kwa daraja. Kwa hii aya ambayo inatolewa na ndugu zetu, kwa mfano shekhe wetu ameitoa hapa kwamba wama qataluhu yaqinan bal rafa'ahu Allahu ilayhi, mradi wake ni kwamba Wayahudi hawakumuua kwa yakini, hawakufanikiwa kumuua Isa bin Maryam. Mungu alishamwahidi kwamba yeye atamfisha kifo cha kawaida, kifo cha heshima, cha kumpandisha daraja. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Alimnyanyua namna gani? Mwenyezi Mungu huwa hatendi kinyume na ahadi yake. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, hakika Mwenyezi Mungu huwa havunji ahadi. Ahadi aliyomwahidi ni nini? Mutawafika wa rafiuka ilayya, nitakufisha na ndio nitakunyanyua kwangu, nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Sasa hii ahadi inaonyesha wazi kabisa kwamba Isa bin Maryam pale msalabani hakufa. Hakuna mtu anayesema kwamba alifia pale msalabani, ni Wakristo tu ndio wanaosema hivyo, lakini Waislamu, hakuna Muislamu hata mmoja ambaye atakayeweza kusema hivi, wakati Mwenyezi Mungu kishasema wama kataluhu wama swalabuhu, hawakumuua kwa njia nyingine yoyote ile. Wama swalabuhu, wala hawakumuua pale msalabani. Maslub ni mtu aliyetundikwa msalabani na kufia pale msalabani, kama vile vitabu vya lugha vinasema as-salib hiya al-qitlatul ma'rufa, hiyo ni kuua kwa aina fulani makhsus, ni kwamba lazima ufe pale msalabani, wewe ndio unaitwa maslub. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakataa, hawakumuua msalabani wala hawakumuua sehemu nyingine yote, kama walimcharaza bakora, wakampiga mkuki kwenye ubavu, vyote vya kusababisha kifo, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishamwahidi kwamba atampa kifo cha heshima. Kwa hiyo pale Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Sasa ustadhi wetu amesema walakin shubbiha lahum, walifananishiwa na mtu mwingine. Sasa hii tafsiri ya mtu mwingine hapa Amepachikwa tu mtu mwingine, lakini kanuni za lugha zinakataa kabisa. Na Imam Razi katika Tafsir Kabir anaeleza hapa kwamba kumwingiza mtu mwingine kilugha inakataa, kwa sababu huku mwanzo dhamira zote zimeanza za Isa bin Maryam. Inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, hakika tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam. Wama qataluhu, Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, wama qataluhu, hawakumuua. Hu dhamiri inakwenda kwa Isa. Wama swalabuhu, na hawakumsulubu, yani kumfisha pale msalabani. Dhamiri inakwenda kwa nani? Kwa Isa. Na baada ya pale inakuja kabla ya neno baada ya neno ashubiha inakuja wama qataluhu yaqinan bal rafa'ahu Allah. Kuna mbili hu mbili huku na hu mbili kabla, zote dhamiri zinakwenda kwa Isa bin Maryam. Kwa hiyo Imam Razi anasema shubiha haiwezi kuleta maana mtu mwingine pale, ni kwamba yule yule Isa ndio alikuwa shubiha, si mtu mwingine. Kanuni ya lugha inakataa. Kwa hiyo shubiha aliyefananishwa ni yule yule Isa, sio mtu mwingine aliyeletwa pale. Hapana, Isa alifananishwa na mtu aliyekufa. Shabaha yao ilikuwa kumfisha pale msalabani, kwa hiyo wakamuona kama amekufa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba alikuwa amezimia tu pale. Baadaye wanafunzi wake wakamchukua wakaenda wakamtibu, na baadaye akapata umri mrefu, akaenda kuwafuata kondoo ndio potea nyumba ya Israeli. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusadikishia jambo hili katika Kanzul Umal, katika hadithi ya Kanzul Umal aliposema inna Jibrila akhbarani anna Isa ibn Maryam asha 20 wa 100 sana, hakika malaika Jibril amenifahamisha kwamba Isa mwana wa Mariamu aliishi miaka 120. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na iko kauli yake mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba lau kana Musa wa Isa hayyaini lama wasi'ahuma illa ittibai, laiti kama Musa na Isa wangekuwa hai hawangekuwa na ila isipokuwa kunifuata mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasadikisha wazi kabisa kwamba Isa bin Maryam alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na amekwisha kufariki na hawezi kuja. Kwa hiyo bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake sambamba na ahadi aliyomwahidi kwamba akishamfisha kwanza ndipo atamnani hiyo. Sasa kuna tukio moja lilitokea wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki. Masahaba walichanganyikiwa kutokana na mapenzi waliokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakar akachukua upanga, nani Umar akachukua upanga akasema, yeyote yule atakayesema kwamba Muhammad amefariki mimi nitamkata kichwa chake. Huyu amekwenda tu, ule atarudi baada ya siku 40 na nini na kadhalika. Baadaye Abubakar alipofika akakuta hali ile. Abubakar akaingia ndani akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtizama akamkuta amefariki, akatoka nje. Akamwambia Umar, hebu nisikilize. Umar alikuwa amepandwa na jadba, akaendelea. Basi akasogea pembeni kidogo. Abubakar akawaita majma ya watu, akawaambia kwamba, akawasomea aya ya Qur'ani tukufu ambayo iliteremka katika vita vya Uhud pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipodhaniwa kwamba amekufa. Masahaba akasikitika sana katika vile vita vya Uhud, alikuwa amejeruhiwa tu. Aya inasemaje? Wama Muhammad illa rasul, Muhammad si ila ni mtume. Kad khalat min qablihi rusul, mitume kabla yake wamekushapita. Wamepita namna gani? Mbele anasema afa imata au kutila inqalabtum ala aqabikum, je, akifa Muhammad au akiuawa mtarejea kwa visigino vyenu? Hii alipoisoma aya hii, halafu akasema man kana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad qad mata, yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad basi elewe kwamba hakika Muhammad amefariki. Waman kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, basi yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah basi elewe kwamba hakika Allah yuko hai, hafi. Masahaba wote wakasema kwamba tuliona kama vile hii aya ndio imeteremshwa upya. Hakuna yeyote aliyesema bwana, mbona Isa bin Maryam amepaa mbinguni na atarudi? Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo hii ni ijmaa ya masahaba kwamba kweli mitume wote kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamepita kwa njia mbili tu, matu au kutilu, wameuawa au wamekufa kifo cha kawaida. Na kuhusiana na Isa bin Maryam, Mwenyezi Mungu anakataa, wama kataluhu wama salabuhu, hawakumua wala hawakumsulubu. Kwa hiyo imebaki njia moja tu ile ambayo Mwenyezi Mungu alimwahidi.
Inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, nitakufisha alafu ndio nitakunyanyua kwangu. Kwa hiyo Isa bin Maryam, sisi tunaposema kwamba amefariki kama mitume wengine, ni sisi tunamweka Isa katika mahali pake. Anasema mal Masihu ibn Maryam illa rasul, Masih bin Maryam sio yote isipokuwa ni mtume. Kad khalat min qablihi rusul, mitume kabla yake ameshapita. Wampita namna gani mitume kabla yake? Sasa iweje tena sisi tumuone Isa bin Maryam tofauti na mitume wengine ambao wote wamepita kwa kufariki? Kwa hiyo Qur'ani imemweka Isa mahali pake anapostahili, kwamba yeye alikuwa ni mtume na hawezi kupaa mbinguni. Sasa kuna sura Bani Israil aya 94 ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliombwa na Makuraishi wa Maka aonyeshe muujiza wa kupaa mbinguni. Anasema wala nu'mina liruqiyika hatta tunazila alaina kitaban naqra'u, na hatutaamini kupaa kwako mpaka uteremke na kitabu tukisome. Kwa hiyo Makuraish walimwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muujiza wa kupaa mbinguni. Mwenyezi Mungu akamfundisha jibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia subhana rabbi, Mola wangu ni mtakatifu. Kwa nini ameweka subhana rabbi? Wakati anapoombwa muujiza wa kupaa mbinguni, jibu ambalo Mwenyezi Mungu anaanza kumfundisha, kauli anayosema ni kwamba sema Mola wangu ni mtakatifu. Mtakatifu ni yule ambaye ameepukana na kasoro yote, ikiwemo kasoro ya kuwa kigeugeu. Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu ametuambia sisi binadamu maisha yetu, anasemaje? Fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun, kwamba humu humu ardhini tutahuishwa, tutafishwa, na humu humu tutatolewa hai. Sura Al-Araf aya 26. Sasa kama angempaisha mbinguni na kiwiliwili chake, Mwenyezi Mungu angekuwa kigeugeu hapa, ambaye amekwenda kinyume na ahadi yake ameyosoma katika sura Al-Araf aya 26. Kwa hiyo asingestahili kuwa subhana mtakatifu. Vile vile katika sura Al-Baqara 37 na sura Al-Araf aya 25 anasema Mwenyezi Mungu, walakum fil ardhi mustaqarrun wa mata'un ila hin, makao yenu yatakuwa ni hapa ardhini. Katika sura 77 aya 26 na 27 Mwenyezi Mungu anasema alam naj'alil ardha kifatan ahya'an wa amwata, hivi hatukuifanya ardhi yenye kutosheleza wafu na walio hai? Kama Isa anasema hajafa bado yuko hai, je, ardhi haimtoshi? Ndio Mwenyezi Mungu anatupa fatwa hii kwamba hii ardhi inatosha. Sasa iweje sisi tena tumpeleke mbinguni kwa sababu tu Mwenyezi Mungu amesema bal rafa'ahu Allahu ilayhi, kwamba Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Alimnyanyua kwake. Kwa Mwenyezi Mungu ni wapi? Qur'ani inatuambia Mwenyezi Mungu yupo kila mahali. Hata hapa tulipo Mwenyezi Mungu yupo. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, popote pale utakapogeukia utakuta Mwenyezi Mungu, utamkuta uso wa Mwenyezi Mungu. Huwa Allahu fi samawati wa fil ardh, ni Mwenyezi Mungu mbinguni na ardhini. Sasa Mwenyezi Mungu yupo kila mahali. Kwa hiyo ukisema kwamba Mwenyezi Mungu amemnyanyua kwake, ukasema kwamba ni mbinguni, inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni tu, sehemu nyingine yote hayupo. Na kama utumie hadithi ya Miraji kwamba kwake Mwenyezi Mungu ni mbinguni, hadithi ya Miraji inatueleza kwamba kwa Mwenyezi Mungu ni wapi? Kwenye arshi, baada ya kupika mbingu ya saba. Sasa kama Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, ilibidi Isa bin Maryam asiwe mbingu ya pili, angekuwa mbingu kwenye arshi baada ya kupita mbingu ya saba. Ndio hadithi ya Miraji inatueleza kwa Mwenyezi Mungu ni kwenye arshi. Lakini Qur'ani inatuambia huwa Allahu fis samawati wa fil ardh, Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, yuko ardhini. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, popote pale utakapogeuka utakuta uso wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni ushahidi wazi kabisa kwamba Isa bin Maryam yeye. Sasa hii aya inasema nini? Subhana rabbi, Mola wangu ni mtakatifu. Hal kuntu illa basharan rasula, mimi siye isipokuwa ni mwanadamu tu, hata kama ni mtume. Jibu analofundishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuombwa na Makuraishi wa Makka aonyeshe muujiza wa kupaa mbinguni na kuleta kitabu, anaambiwa kwamba hal kuntu illa basharan rasula, mimi siye isipokuwa ni mwanadamu tu, hata kama ni mtume. Sasa mbora wa mitume wote Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundishwa jibu hili. Sasa wewe ukisema kwamba Isa bin Maryam kwa miaka 2000 sasa yuko hai mbinguni ajafa, sasa umempa daraja kuliko hata la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na mapadri wanafurahia sana hii itikadi kwamba Isa bin Maryam tunaposema sisi kwamba yuko hai mbinguni, wao wanafurahi na kusema haleluya, kwa sababu unaonyesha ubora wa Isa bin Maryam juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye atakuuliza Muhammad yuko wapi, kaburi lake liko wapi, kwa Madina kama watu wengine. Na Isa je? Isa yuko hai mbinguni. Anafurahi sana padre, na anapenda sana Uislamu wa namna hiyo udumu, kwa sababu ni Uislamu ambao unamdumisha Isa bin Maryam, unamtukuza Isa bin Maryam na kumdunisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna mtu ambaye angestahili kuwa mbinguni, basi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mbora wa viumbe wote, hata malaika. Hakuna malaika ambaye mwenye cheo kama cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona katika Miraj, Jibril alishia mbingu ya saba tu kule katika Sidratul Muntaha, Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule akaenda. Kwa hiyo huu ni ushahidi wazi kabisa kwamba Isa bin Maryam ni mwanadamu na amefariki kama mitume wengine. Mwenyezi Mungu anatueleza sifa za manabii. Anasema wama ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'am, hatukuwajalia miili mitume miili isiyokula chakula. Haiwezekani nabii akawa na mwili usiokula chakula. Sasa hali ya Isa bin Maryam sasa hivi ni ipi? Qurani inatuambia kwa sasa hali chakula. Ile mbele inaposema mal masihu ibn Maryam illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul, mbele inasema wa ummuhu siddiqa, na mama yake alikuwa mkweli. Kana wao wawili Isa na mama yake, yakulani tuama, walikuwa wakila chakula. Hii ni madhi istimrari, inaonyesha kwamba jambo hili lilikuwa likitendeka, kwa sasa halitendeki. Kana yakulani tuam, wao wawili walikuwa wakila chakula, kwa sasa hawali chakula. Ni sababu gani inayomfanya mama ya Isa bin Maryam hali chakula sasa hivi? Ni kwamba amekufa. Kwa hiyo sababu hiyo hiyo ya kifo cha Isa bin Maryam. Kwa hiyo kama Isa bin Maryam hali chakula sasa hivi, hawezekani awe yuko hai kulingana na kanuni hii ambayo Mwenyezi Mungu anatueleza katika aya hii. Halafu Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba wale wote wanaoabudiwa kama Mwenyezi Mungu hao ni wamekwisha kufa. Walladhina yad'una min duni llahi, wale wanaowaita kinyume cha Mwenyezi Mungu. Isa bin Maryam ni mmoja ambaye anaitwa kinyume cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna aya Mwenyezi Mungu anamuuliza siku ya Kiyama, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, je, uliwaambia watu wakushike wewe na mama yako kuwa miungu wawili min ghairi ya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo hii aya inasadikisha kwamba Isa bin Maryam ni mmoja wa watu ambao wamefanywa kuwa miungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walladhina yad'una min dunillahi, wale wanaoita kinyume cha Mwenyezi Mungu, la yakhluquna shay'an, hawaumbi chochote, wa hum yukhlaqun, na wao wameumbwa. Mbele anasemaje? Amwatun, ni maiti hao, wamekufa. Ghairu ahya, hawako hai. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, na wala hawajui ni lini watafufuliwa. Sasa Mwenyezi Mungu anatupa hapa fatwa kwamba wale wote wanaoabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu hao ni wafu. Isa bin Maryam ni mmoja anayeabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu, badala ya Mwenyezi Mungu. Sasa tena sisi tutakuwa Waislamu wa namna gani twende kinyume na fatwa hii ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu amemweka Isa mahali pake pazuri sana. Alikuwa ni mtume mheshimiwa sana, aliyekuwa akiheshimika, mwenye daraja la juu sana, aliyetumwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Lakini ndugu zetu Wanaswara baadaye wakaja akampa daraja kubwa ambalo hakuwa nalo, na ndio hao walioingiza itikadi ya kueleza kwamba huyu amepaa mbinguni. Na kwa bahati mbaya baadhi ya wafasirina wa Kiislamu wao wakazichukulia zile, lakini hawana ushahidi hata aya moja ndani ya Qur'ani inayosema kwamba Isa bin Maryam hajafa, bali aya zinazotolewa ni hizi tu, wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hakumsulubu. Hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuuawa wala hakusulubiwa. Sisi hatuwezi kusema kwamba Muhammad hajafa au Musa hajafa kwa sababu ya kuuawa au kusulubiwa, kwa sababu hilo ni tukio moja tu lililotokea katika uhai wa Isa bin Maryam, na ambayo Mwenyezi Mungu alishamwahidi kumuokoa. Kama sehemu nyingine Mwenyezi Mungu alimwambia wallahu yasimuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakuokoa na watu, atakulinda na madhara ya kutoka kwa watu. Sasa kama Mwenyezi Mungu alishamwahidi hiyo, haiwezekani tena Mayahudi wafanikiwe kumuua Isa bin Maryam. Lakini kuhusiana na kifo alishamweleza, inni mutawaffika wa rafiuka ilayya mumituka hatfa anfika. Tafsir Kashafa anaeleza kwamba nitakufisha. Na hali kadhalika Ibn Abbas anasema mumituka, mutawafika ai mumituka, tutakufisha, mradi wake ni mutawafika, maana yake nitakufisha. Na Mwenyezi Mungu ameeleza maana ya tawafi ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu ndio mbora kuliko kamusi yoyote. Anaeleza Mwenyezi Mungu maana ya tawafi, anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu huzifanya nafsi ziwe tawafi wakati wa mauti wake. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo hazijafa katika usingizi wake. Mbele anasema fayumsiku allati qada alaiha almaut, basi huzishikilia zile ambazo amezikadiria mauti. Nafsi ya Isa bin Maryam toka miaka 2000 sasa imeshikiliwa na hii aya ya falamma tawaffaitani. Isa bin Maryam anapoulizwa siku ya Kiyama kuhusiana kuambia watu kuwashika yeye na mama yake kuwa miungu, yeye anasema falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, uliponifisha wewe ndio ukawa mwangalizi juu yao. Yani hana habari ya nini kilichotokea baada ya tendo la tawafi kutokea kwake. Kwa hiyo siku ya Kiyama Isa bin Maryam atakuwa hajui nini watu wake walikuwa wamemshika yeye kuwa miungu. Kwa hiyo hii aya inaonyesha mpaka siku ya Kiyama Isa bin Maryam atakuwa hatorudi hapa duniani kuja kushuhudia watu wake. Kwa hiyo zile aya za kusema kwamba Isa bin Maryam au hadithi zinazosema kwamba Isa bin Maryam, Qur'an imetufafanulia vizuri tu. Kusema walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasuddun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna ya mfano ndipo watu wako wanaopigia kelele. Mradi wake ni kwamba Isa bin Maryam huyo anayekuja ni wa mfano, sio yule Isa ambaye alitumwa kwa ajili ya wana wa Israel. Utume wake ulikuwa kwa ajili ya wana wa Israel. Haiwezekani tena yeye aje kwa ajili ya Waislamu. Aya za Qur'ani itabidi zibadilike. Ile aya inayosema rasula ni la bani Israel itawekwa wapi wakati Isa yule yule aje aseme kwamba yeye ni mtume kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya wanadamu wote? Ile aya itabidi ibadilishwe. Na hii aya za Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha teremsho na sisi ndio wenye kuulinda. Atailinda hii Qur'an, haitobadilika, iko vile vile na mpaka siku ya kiyama itaendelea kuwa mwongozo. Kwa hiyo maadamu Isa amesema ni rasula ni la bani Israeli, ataendelea kubaki yeye ni rasula ni la bani Israeli mpaka siku ya kiyama. Kwa hiyo hapa mradi wake ni kwamba ni Isa bin Maryam wa mfano, mtume wa mfano mwingine atakayetokana na Waislamu, ambaye hiyo ni mada nyingine. Kwa hiyo kuna aya nyingine, sura 19 aya 30, sura Maryam aya 32. Isa bin Maryam anasema auswani bisalati wazakati madumtu hayya, Mwenyezi Mungu amenihusia swala na zaka maadam niko hai. Kama ndugu zetu mnakiri kwamba Isa bin Maryam yuko hai, yuko mbinguni, basi inabidi yuko awe anatoa, awe anaswali na kutoa zaka. Zaka atampa nani yuko mbinguni? Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba alipokuwa hai, sasa hivi hayupo hai. Baadhi ya watu wanasema khalat kad khalat min qablihi rusul, mitume kabla yake wamepita. Wanasema hao mradi wake kupita sio mradi wake kufa. Lakini nenda katika kamusi yoyote ambapo kupita kwa mwanadamu bila kuwa na karina yoyote hakuleti maana nyingine yoyote isipokuwa ya kifo. Na sura Bakara aya 135 imeeleza habari za mitume mbalimbali, alafu inasema tilka ummatun kad khalat, hao ni watu ambao wamekwisha pita. Sasa hao mitume wote hao walipita namna gani? Walipita kwa kufariki. Tilka ummatun kad khalat, hao ni watu ambao wao walikwisha pita, hao mitume, mlolongo hao mitume. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema mal masihu ibn Maryam illa rasul kad khalat min qablihi rusul, sasa rudia kwenye aya hii ya Bakara aya 135 utakuta kwamba hawa mitume walipita namna gani. Basi na ndivyo Isa bin Maryam alivyostahili kupita. Kwani tukichukua itikadi ya kwamba yuko tukamweka yule hai mbinguni, basi tuelewe wazi kabisa kwamba tutakuwa tunaiangamiza dini ya Kiislamu, tutakuwa tunawapa hoja ndugu zetu wa Manaswara ya kumfanya huyu awe ni mbora kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati si ukweli. Hizi ni visa tu, na watu wengi sana walikuwa wamekiri kwamba mwanzo walikuwa wapinzani wakubwa wa kifo cha Isa bin Maryam, lakini baadaye walikuja kiri, akiwemo ni Sheikh Abdallah Saleh Farsi ambaye alikuja akaandika kwenye gazeti lake la Sauti ya Haki, akatoa fatwa akasema kwamba Isa bin Maryam, alipoulizwa kuhusiana na swala la Isa bin Maryam, akajibu kwamba Isa bin Maryam amekwisha fariki kama manabii wengine, na alitoa aya hizi hizi ambazo sisi tunazitoa. Baadhi ya watu wakamfuata wakasema haiwezekani, hawa ni Ahmadiyya, watakuwa wanafanya propaganda zao chafu. Wakenda mpaka Mombasa. E bana, Ahmadiyya anatangaza hii habari, ni kweli umetangaza wewe hivyo? Akasema ndiyo, kila siku mimi namuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi zidni ilma, Mwenyezi Mungu niongezee ilmu. Mwenyezi Mungu ameniongezea ilmu, nimegundua kwamba amefariki. Na hata katika hii tafsiri yake hizi baadaye, baada yeye kufariki, baadhi ya wanafunzi wake walisema jamani, hizi sasa hizi sherehe inabidi tuziondoe, kwa sababu huyu mwenyewe alishakiri kwamba Isa amefariki. Sasa huyu anaendelea asema bana, acha hivyo hivyo tu, maadamu mwenyewe akubadili basi ziache hivyo hivyo, tutakuja hapo ushindi bure hawa makadiani. Lakini ushindi wa nini? Ni jambo la kweli. Mwenyezi Mungu kishatoa ushindi ndani ya Qur'an, kishatoa ushindi ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alishasema kwamba lau kana Musa wa Isa hayyaini lama wasiyahuma illa tibai, hata kama Musa na Isa wangekuwa hai hawangekuwa na ila isipokuwa kunifuata. Qur'ani aya zipo kibao. Aya moja Mwenyezi Mungu anasema man nu'ammirhu nunakisu fil khalq, yule ambaye tunampa umri mrefu tunampindisha katika umbo. Walan tajida sunnati llahi tabdila, na utakuta sunna Mwenyezi Mungu kibadilika. Sasa Isa bin Maryam miaka 2000 sasa inasemekana ipo hai kulingana na kanuni hii ya Mwenyezi Mungu. Maana tunaona mtu akishafika miaka 90 anaanza kutembea na kibiongo. Sembuso miaka 2000. Hii ni kanuni ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea ndani ya Qur'ani ambayo ndio mwongozo wetu. Sasa kama kweli yuko hai kwa miaka 200, hata atakapokuja atakuwa ameshapinda mara nyingi sana, ataweza kufanya shughuli gani? Kwa hiyo inabidi tutizame hii Qur'ani, mwongozo wetu unatueleza nini, tusifuate tu zile itikadi. Naona mwenyekiti amesimama, bila shaka wakati wangu umekwisha, kwa hiyo nitaishia hapa. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo ndio yanazidi kwenda ndani zaidi. Ansar Sunna walitumia dakika chache, lakini kwa muda wao wametumia nusu saa kama walivyoandikiwa. Kwa hiyo huwezi kuwasimamisha tumia hivyo hivyo. Hiyo ndio inatakiwa uadilifu katika mambo kama haya. Labda sasa ni nafasi dakika 10 10, 20 20 kwa ajili ya kutoa mawazo au kutoa dalili nyingine ambazo zinaweza kutengua maelezo ya mwingine. Kwa hiyo nakaribisha tena upande huu kwa ajili ya kutoa mawazo mengine. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atuambia kwamba ameishusha Qur'an katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ili kwanza kupata tafsiri sahihi ni kuiangalia Qur'ani Kiarabu kinasemaje. Shehe katika kujibu mada zake ametumia mutawafika bi maana kwamba amekufa. Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba katika lugha ya Kiarabu neno tawafa maana yake ni kutimiza. Ufu biahadikum, ufu biahadi wa ufi biahadikum, tekelezeni ahadi yenu, nitatekeleza ahadi yangu. Hiyo ndo maana ya ufu tawafa. Vile vile Shehe amezungumzia aya ambayo inasema kad khalat min qabli rusul. Hii si tafasiri ya kwamba ni tafasiri kwamba wamepita, sio kama wamekufa, kwa sababu katika sura ya Imrani aya ya 138 Mwenyezi Mungu anasema kad khalat min qabli sunani, ambako anasema kwamba zimepita desturi nyingi, desturi huwa hazifi shehe. Vile vile katika Radi sura ya aya 7 Mwenyezi Mungu anasema kad khalat min qabli almutalatha, yamba zimekwisha pita adhabu nyingi, adhabu huwa hazifi shehe. Kwa hiyo ukitaka kuitafasiri khalat maana ya kufa, hapo si sawa. Hapo si sawa. Tutaleta tafsiri za Kiarabu tuangalie kama neno khalat linakubaliana na neno kufa. Vile vile katika surati Haqa aya 24 Mwenyezi Mungu anasema kwamba fi ayami khaliya, bi maana kwamba masiku yaliyokushapita, masiku huwa hayafi.
Kwa hiyo kuitafasiri hivyo shekhe sio maana yake. Tunataka aya mbayana kabisa inayozungumza kwamba Isa amekufa, kwa sababu nilivyozungumza mwanzo, tukio la msalaba limetokea kabla Muhammad hajapewa utume. Qur'ani imekuja imejibu pale. Vile vile shekhe amezungumzia aya inayosema kwamba wale wanaoabudiwa ni watu ambao waliokufa au wameshakufa zamani. Inna lillahi. Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'ani sura ya 3 kwamba kuna aya mutashabiha. Hizo elekeo zetu hamzielewi. Kama ni hivyo unakubali kwamba kwa aya hiyo basi Isa amekufa, utampeleka motoni. Kwa sababu katika sura Anbiya aya 98 Mwenyezi Mungu anasema hakika nyinyi na wale mnaoabudu. Bimaana kwamba kama mtia Isa kwamba anaabudiwa, basi Mwenyezi Mungu anasema kwamba nyinyi na wale mnaoabudu wote ni kuni motoni. Kwa hiyo Isa atakuwa amempeleka motoni shekhe. Si mradi hizo ni aya mutashabiha, na lazima unaposoma Qur'ani uzielewe hizo aya. Kama utakuwa uzielewi vizuri, basi ndo matatizo yake hayo. Kwa hiyo ninachokuhusia ndugu yangu, bado hujatoa aya inayoonyesha kifo cha Isa. Kadi khalati si maana ya kufa, tawafa si maana ya kufa. Ndio maana Mwenyezi Mungu afa imata amezungumzia hapa, je akifa, hakusema halati. Nimeishia hapo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-malikul ma'bud alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muqawiru layla wan nahar. Muqawiru layla wan nahar. Tadhkiratan ulil qulubi wal absar. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin. Mzao katika imani, kabla sijaingia, mkononi mwangu ninacho kitabu hapa. Kitabu hiki kinaitwa Mambo, ni kitabu cha Ahmadiyya. Kwa hiyo nitanukuu maneno ambayo wameyaandika hapa yanayohusiana na mada ambayo imehudhurishwa hapa, kifo cha Nabii Isa, walivyotafsiri ile aya wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Tuangalie hawa jamaa walivyokuwa ni hodari wa kupoteza umma wa Kiislamu halaiki, ni waongo kabisa hawa wazushi wakubwa. Hapa huyu shehe huyu jina lake anaitwa Rajabu B Kazema, ndiye mwandishi wa kitabu hiki, ni kitabu chao hiki. Hapa anaanza kwa kusema hivi, na nukuu: hakuuawa wala hakufa msalabani, bali alikufa akishakuwa mzee. Na nukuu, aya hii inatuambia kuwa majisifu na majivuno ya Mayahudi kuwa walikuwa wamemuua Nabii Isa yalikuwa ya bure, ingawa walifanikiwa kumpigilia msalabani. Ingawa Mayahudi walifanikiwa kumpigilia Nabii Isa msalabani, wenzetu wanakiri hilo kwamba Nabii Isa kapigiliwa misumari pale msalabani, lakini hakufa pale msalabani, ila kupigiliwa misumari kapigiliwa, lakini hakufa tu pale. Ndiyo kusema hawakumsulubisha, yaani hawakumfanya afe pale msalabani, ingawa kwa macho alionekana kama amekufa, alikuwa amezimia tu, alikuwa amezimia tu mzima, na akaondolewa msalabani, akawa bado katika hali yake ya uzima. Kuna baadhi ya Waislamu wanasema kuwa Nabii Isa hakuwekwa kamwe msalabani. Sisi ndo tunasema kwamba Nabii Isa alayhi salamu hakuwekwa msalabani. Kwa hiyo hawa jamaa katika kitabu chao wanathibitisha kwamba Nabii Isa kweli kapigiliwa misumari katika msalaba. Sasa tuje katika lugha ya Kiarabu. Neno ambalo limetumika hapa swalaba lina maana ya kutesa, kumtesa mtu kwa kumfunga kamba katika mti au katika ubao, au kampigilia misumari, au kamfanya kwa vyovyote unavyotaka wewe. Hii katika lugha ya Kiarabu wanaita sulbu, yani amesulubu, amesulubiwa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu kwa nini akaileta aya hii? Ni kwamba Mayahudi katika zama hizo za Nabii Isa alayhi salam Walikuwa wanajigamba kwamba wamemuua Isa. Ina maana kumuua kwao kunatokana kwamba wamemuua pale msalabani. Hii ina maana kwamba katika watu ambao si dini ya Kiislamu wanaamini kabisa kwamba Isa bin Maryam wa Kristo kwamba amekufa katika kifo cha msalaba. Wakristo wanaamini hivyo. Kwa hiyo Mayahudi wanajigamba kwamba tayari walimuua Isa katika kifo cha msalaba. Ndio maana Allah akaleta automatically katika aya wakaulihim, na katika kusema kwao, inna katalna Masihi Isa bin Maryam, kwamba hakika sisi tumemuua Isa Masihi mwana wa Maryam. Hii Mwenyezi Mungu hapa anakataa kwamba wama kataluhu wama salabuhu. Kuna vitu viwili tuzingatie hapa, kwamba wama kataluhu, kwanza hawakumuua Isa. Wama salabuhu, pili hawakumsulubu. Kwa nini Mungu akazungumza vitu viwili kwa wakati mmoja? Kwa maana kuna itikadi ambayo imejengwa katika jamii kwamba Isa amesulubiwa msalabani. Kuna watu wanaamini hivyo, kama wanavyoamini hawa makadiani hawa wanavyoamini kwamba Isa kapigwa misumari msalabani. Wakristo wao wanaamini hivyo hivyo. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wama kataluhu, hawakumuua. Kwa maana aliyewekwa msalabani hakuwa Isa, kwa maana hawakumuua. Wama swalabuhu, wala hawakufanikiwa kumtesa kwa kumpigilia misumari msalabani, hilo hawakufanikiwa. Ndio maana Mungu akaleta vitu viwili hapa. Sasa unapotaka kuifasiri Qur'ani, imeandikwa katika lugha ya Kiarabu, hakuna anayeweza kupinga hilo. Kwa lazima uende katika kamusi za lugha ya Kiarabu uangalie kwamba tafsiri ya aya hii imeelezwa vipi. Ndio maana Allah hapa akakataa kabisa kwamba wama katalu wama salabuhu ni vitu viwili tofauti hapa. Pia nikumbushe jambo moja muhimu ambalo hawa ndugu zetu wanadanganya jamii. Sisi hatusemi kwamba Isa hatakufa, hatusemi hivyo, bali kwa sasa Isa hajafa, bado yuko hai kwa ushahidi wa Qur'ani na ushahidi wa hadithi za Mtume. Katika sura ya 43, sura 43, Suratu Zukhruf, aya ya 62 mpaka aya ya 63, 64. Wala sudannakum shaitanu walamma dhuriba ibn Maryam mathalan innaka qaumuka minhu yasdudun. Aya hii anaambiwa Mtume kwamba na pindi walipopigiwa mfano wa mwana wa Mariamu, watu wako wanapigia kelele, wakalu alihatuna khairun am huwa. Waarabu walipopigiwa mfano wa Isa ibn Maryam namna anavyoabudiwa, wakasema kwani sisi huyo Isa ibn Maryam ni bora kuliko miungu yetu? Mwenyezi Mungu akasema kwamba wama dharabuhu laka illa jadalan, na hawakuelezi chochote wewe ila ni kujadiliana na wewe tu, bali hum qaumun khasimun, hao ni watu wagomvi tu hao Makureshi. Mungu akaendelea kusema in huwa illa abdun, Isa huyo, in huwa, huyo Isa anayezungumzwa hapa hakuwa Isa illa abdun, isipokuwa ni mja, an'amna alaihi, tuliyemneemesha kwa rehema kutoka kwetu sisi, wajaalnahu mathalan li bani Israil, na tukamfanya ni mfano mzuri kwa Bani Israil.
Ya mwisho Allah akasema wa innahu la ilmu saati, yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kwamba kitakuja. Fala tamtarun biha, fala tamtaruna biha, msifanyie shaka hicho kiyama kitakuja tu. Wattabiuni hadha siratu mustaqim, basi nifuateni mimi ndiyo njia iliyonyooka. Hii ni aya ya Qur'ani ambayo inaonyesha kabisa kwamba kiyama hakitakuja, na kuja kwa Nabii Isa ni alama ya kiyama kwamba kimekaribia. Na katika hadithi ambazo ni sahihi kabisa zimeelezea alama tatu kubwa za kuja kiyama. Alama ya kwanza akasema kwamba atakuja Masihu Dajjal, ni mtu mmoja ambaye Mtume kamwelezea huyu. Pili akatuambia na Isa bin Maryam atakuja Aisha hapa duniani kwa mara nyingine tena. Alama ya tatu akasema kwamba jua litatoka, sasa hivi jua linatoka mashariki kuelekea magharibi. Kiyama kitakapotokea jua litapoteza mwelekeo, litakuwa linatoka upande wa magharibi kuelekea mashariki. Hizi ni alama tatu kubwa za kiyama. Kwa hiyo hadithi hii inafanana na aya hii aliposema Allah innahu, hii he an yaudu ila Isa, katika lugha ya Kiarabu ni dhamira inayorudi kwa anayezungumziwa. Anayezungumziwa katika aya hii ni Isa bin Maryam.